Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru na kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kwamba hawafanani wale wanaojua na wasiojua. Hali hapa haina maana ya kuuliza bali inathibitisha kwa maana kwamba siku zote anayejua na asiyojua hawa ni watu wawili tofauti. Nichukue nafasi hii kuwahusia wanangu, wanafunzi wangu, wapenzi wangu, katika haya makundi mawili ya wanaojua na wasiojua, sisi tuiwe katika kundi la watu wanaojua. Hususan sisi ni Waislamu. Kujua au kusoma au kuelimika ndiyo thamani yetu. Mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallam anasema, alhikmatu dhalatul mu'mini, elimu ndiyo mboni ya muumini. Ainama wajadaha akhadhaha, popote atakapoikuta mboni yake aichukue. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuitafute mboni yetu. Mboni maana yake nini? Kile kifaa kinachotusaidia kuona. Lakini kwa sababu tuko duniani na baada ya duniani tutarudi akhera, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi katika vitu viwili hivi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi, anayetaka dunia aipate asome. Wa man arada al-akhira, na anayetaka akhera basi pia naye fa alaihi bil ilmi, asome. Wa man aradahuma jamia fa alaihi bil ilmi, na mwenye kuvitaka vyote viwili basi pia afanyaje? Asome. Maana yake nini? Ikiwa wewe uko duniani na hujasoma, huitaki dunia, lakini unataka kwenda akhera na hujasoma, pia hutaki akhera. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kusoma. Kwa hiyo tusome mazingira yetu, lakini pia tusome vile vitu ambavyo vitakuja kutambulisha Mola wetu na pia kupata kutujua sisi wenyewe. Na kikubwa katika vitu vya kusomwa ni tabia njema, kama tulivyohusiana katika kasida yetu Khuluqu Islamia. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaihakikisha kazi yake kwamba imekuja kwa ajili ya tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimetumwa ili kuja kukamilisha na kutimiza tabia njema. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.